Nianze kwa kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa shirikisho la ngumi za ridhaa kwa kuakisi maono ya serikali. Kimekuwa ni kilio chetu kila mara na kila wakati kwamba tuna shida, hatuna wataalamu wa kutosha kwenye sekta ya michezo na hatuoni sababu ni kwa nini tunashindwa kuwa nao, kwa sababu wapo watu wamecheza hiyo michezo, lakini wapo watu wana passion hata kama hawajawahi kucheza. Kwa katika kujiuliza kwa nini hatufanyi vizuri sana, ni kwa sababu tunakuja kugundua msingi wa kufanya vizuri unatokana na uwepo wa wataalamu wenye weledi na waliosoma. Kwa hiyo niliwapa kama changamoto uongozi wa ngumi kwamba tunatamani kuwa na wataalamu wa kutosha upande wa waamuzi pamoja na upande wa makocha. Na tukaenda mbali tukasema kwa sasa hivi uwekezaji mkubwa wa Baraza la Michezo la Taifa uko tayari zaidi kuwekeza kwa wataalamu kuliko hata kwenye timu. Kwa sababu unaweza ukawekeza kwenye timu wakati hauna wataalamu bado usifanye vizuri, kwa sababu timu kuipata ni rahisi, lakini je, imeandaliwa na nani? Na hao wanaoenda kusimamia au kuofficiate ni kina nani? Wana uwezo wa kiasi gani? Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza kwamba mlipokea vizuri maelekezo ya serikali na mmeyafanyia kazi na mmeona kwamba kitu mnachokuwa dira ambayo mnakuwa mnaizungumza kwa pamoja ni rahisi kuitekeleza. Imekuwa ikitusikitisha sana, unafika kwenye mashindano makubwa kama ya Jumuiya ya Madola, All Africa, Olympic, hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye anakwenda kule kuwakilisha kama mwamuzi. Lakini muda mwingine hata kocha, sisi tumekuwa tunashindwa kumpandisha kocha wa Kitanzania kwa sababu hatuna mwenye hivyo viwango. Lakini sisi tumeshapata medali nyingi sana zamani hizo. Kama tulipata hizo medali wakati huo, tulitumia vigezo gani kuzipata? Na wale waliopita wakati huo wako wapi leo hii kutusaidia vijana wetu? Ni aibu kwa nchi kama Tanzania, unafika mahali unashindwa kumsimamisha kocha wa Kitanzania kwa sababu hatuna mwenye hiyo nyota. Ni bora ifike mahali kwamba ushindani ni mkubwa sana, wapo wenye hivyo viwango, lakini tunalazimika kuchukua mwingine kwa sababu tunahitaji kufika level fulani. Lakini kwa hali tulionayo sasa, inapendeza sana kuona kuna Mtanzania tunaweza kumsimamisha kwenye ulingo. Kuna Mtanzania anaweza kuitwa Commonwealth Games kwenda kuchezesha. Kuna Mtanzania anaweza kuitwa kwenda Olympic kuchezesha. Nia tunayo, uwezo tunao, watu tunao. Tunakwama wapi? Ni kuchukua hatua na maamuzi. Na ndio maana leo hii mimi nawapongeza sana nyie kwa kuweza kufungua. Mmefungua dunia na kwa wengine pia kuweza kuona umuhimu wa kufanya jambo hili. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwenu ni kwanza tujitoe, tuwe mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tunashiriki katika mashindano mbalimbali, tuwe sehemu ya kushiriki. Lakini pia tufanye kwa haki kama tulivyofundishwa. Tuzingatie weledi. Weledi siku zote ndo unakutofautisha wewe na mtu mwingine na utakupa ile thamani inayostahili. Kwa kama tutafanya mazoea kama kawaida, utakuwa hauna tofauti na mtu ambaye hakupita katika hiyo shule ulioenda. Kwa hiyo tujitahidi kujitofautisha na wenzetu ili tuonekane thamani yetu katika lile tuliloamua kwenda kulifanya ni hii hapa. Lakini natoa pia wito kwenu nyie viongozi wa ngumi na wale wa ngumi nyingine pia, kamisheni, watumieni zaidi hawa waliotoka katika haya mafunzo ili na wenyewe waone thamani ya kushiriki kwao kwamba hawakufanya bure. Lazima mfike mahali mtengeneze standard kwamba kwa level ya mashindano haya tunahitaji waamuzi waliopata kozi fulani ili kuwapa nafasi hawa, kwa sababu msipowapa nafasi hawa hamna mtu ataona umuhimu wa kusoma. Wapo waamuzi wengi hapa mmekuwa mkichezesha, lakini semeni ukweli, hamna kitu kipya mmekipata kutoka hapa kikubwa sana. Sasa kile kipya kilichopatikana hapa lazima muwatofautishe hawa na wengine wengi, wapeni fursa zaidi hawa. Na mimi kama baraza tutafuatilia, je, wale waliopata mafunzo wanapewa fursa au bado tunaendelea na ubabaishaji tu kwamba kwa sababu namfahamu Pendo nimpe achezeshe, kwa sababu namfahamu fulani nimpe. Tusiwe huko. Watanzania saizi tuhame, tubadilike, kwa sababu michezo sio kama tulivyokuwa tunaitafsiri zamani. Michezo ni kiwanda kikubwa sana cha ajira na uchumi wa nchi hii. Na focus ya Mheshimiwa Rais wa sasa Dr. Samia, mnamuona alivyo mstari wa mbele na shughuli za michezo. Sasa sisi wenye michezo yetu tusipojiweka kitaalamu na tukaonekana sisi tuna weledi na tunakipenda hichi na tunakisimamia kwa taratibu na misingi, tutakuwa tunamkwamisha, kwa sababu ataonekana ana support kitu ambacho ni cha hovyo. Anayeweza kuprove kwamba rais ana support kitu ambacho ni cha msingi ni sisi ambao tuko kwenye industry. Kwa Kwa naomba tujitahidi sana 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 kuzingatia yale ya msingi ambayo tunakuwa tumeyapata kutoka kwenye mafunzo. Tunapokwenda kufanya kazi zetu, tujitofautishe na wale ambao bado wanataka kuifanya michezo ni ubabaishaji, na hiyo itatusaidia sisi pamoja na nyie kujenga hoja kila mahali na kueleweka kwamba jamani, michezo sio ya watu wahuni, ni ya watu waliostaarabika, na michezo ni ajira kwa vijana, ni ajira kwa watu wazima, lakini pia inachachusha ukuaji na uchumi wa nchi.